Kipindi hicho mzee amefilisika, amebaki na ng'ombe mmoja. Nakumbuka nilivyomaliza darasa la 7, mwalimu mkuu msaidizi alikuja nyumbani kwetu kumuomba baba yangu kwamba nahitaji Ambwene aende kusoma kwa sababu nilikuwa na akili nyingi sana. Akasema huwezi ukampoteza huyu, ana akili nyingi. Sasa mzee alikataa kata kata.
Ng'ombe wake ndio
Na mimi nilikuwa nimebana kona nasikiliza yale mazungumzo, niliumia kikweli. Baadaye yule mwalimu alivyoondoka, mzee aliniita, akaniambia maneno ambayo natamani wazazi wengi wapate somo kwa huyu mzee na kuwatamkia watoto wao vizuri. Aliniambia maneno machache, asema najua unalia leo, mimi mwenyewe naumia kuliko unavyoumia wewe. Ningetamani usome, lakini angalia tuna ng'ombe mmoja, ukienda utasoma semester moja utarudi tena nyumbani, tutakuwa tumefanya nini? Alivyoona nazidi kulia, akaongezea neno lingine ambalo linibariki zaidi, akasema lakini mimi ni baba, naweza nikawa ni mali nimeshapoteza, sina chochote, ila nina nafasi moja kama baba ambayo nataka nikutamkie neno, na hili neno ndio litakusaidia. Akaniita, akanikumbatia, akaniambia mimi nakubariki kama baba, na baraka yangu nakubariki kwamba Mungu atakusaidia, utakuwa mtu mkubwa, utapata pesa. Lakini cha kwanza ukipata pesa nenda shule, ukisoma somesha na ndugu zako.
Wengine
Basi akamaliza hapo. Yale maneno yalinigusa, nikawa nimeyatunza moyoni. Na moja ya kitu ambacho baba yangu alinipandikizia ambacho sita kuja kukisahau, na huwa mara nyingi natoa ushuhuda wake, ni hicho. Wakati natoa hiyo majaribu na mtaji, elimu yangu kwa darasa la 7. Kwa hiyo nilipokuja kutoa albamu ya kwanza na kwanza kushika, nakumbuka hela yangu ya kwanza nilishika sijui kwa 200,000, nikasema hapa hapa siachi. Nikaanza michakato ya kusoma.